City TV. Akielezea tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, Joseph Konyo, amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 12:30 asubuhi, ambapo gari la jeshi la wananchi lilikuwa likitokea mjini likiwa limepakia wafanyakazi, limegongana uso kwa uso na bajaji ambayo ilikuwa ikielekea mjini na kusababisha vifo vya watu watatu na majeruhi mtu mmoja.
Leo asubuhi majira ya saa 12:30 mpaka kwenye dakika 40 hivi kumetokea ajali mbaya ya kati ya basi la Jeshi la Wananchi wa Tanzania aina ya Iveco lililokuwa likitoka mjini likiwa limepakia wafanyakazi na bajaji. Niseme tu kwamba bajaji yenye namba MC 580 CVD aina ya TVS King iliyokuwa ikiendeshwa na Alfred Kiwili au jina maarufu Shida. Basi li overtake Hiace kwa maana kwamba eneo lile alihitaji overtaking, lakini kwa bahati mbaya sana au kwa namna ambayo haikutarajiwa na dereva, nataka nije nitoe tahadhari hapo kuhusu madereva na rai kwamba tuwe waangalifu kufuata taratibu za usalama barabarani. Aka overtake Hiace na akakutana uso kwa uso na hiyo bajaji na kuigonga na kuleta maumivu kwa huyo dereva wa bajaji ambaye amelazwa hospitali ya mkoa wa Omso. Ameumia kichwa na shingo, anaendelea vizuri. Kwa hiyo bahati mbaya sana abiria wa bajaji watatu walikuwa wanawake wawili na mwanamume mmoja, wote wamefariki dunia na miili yao iko hospitalini ikingoja kufanyiwa uchunguzi na daktari na kuwakabidhi kwa ndugu zao ili wapeleke kuzika. Ajali ya asubuhi ingeweza ikaepukika kwa sababu alichokifanya dereva wa basi ni uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, kwa sababu alichukua tahadhari za kutosha, naye ana gari kubwa na iliyokuwa mbele yake ni Hiace. Ni wazi alipaswa kukadiria hata kama ingelikuwa kungekuwa na haraka ya kiasi gani, lakini alichokifanya ni kinyume na utaratibu na ni kuvunja sheria za usalama barabarani.
Aidha, Kamanda Konyo amewataja watu watatu waliofariki dunia kwa ajali hiyo na akiwa mfanyakazi mmoja wa hospitali ya mkoa wa Ruvuma ambaye siku ya jana amepokea barua ya kustaafu na leo alikuwa anaenda kuaga wafanyakazi wenzie.
Waliofariki kwa majina wa kwanza ni Devota Chale, miaka 60, Mnyasa, mkazi wa Ruiko, alikuwa mtunza kumbukumbu wa hospitali ya mkoa mpaka jana alipostaafu. Kwa bahati mbaya sana amepata msiba leo akiwa nje siku moja tu katoka kustaafu kwake. Wa pili ni Stanley Komba, miaka 28, Mngoni, mfanyabiashara mkazi wa Matili, Mbinga. Na watatu ni mwanamke mwenye umri kati ya miaka 30 na 35, jina alikuweza kutambulika kwa sababu alikuwa ni abiria tu wa bajaji. Naamini ndugu zake watapatikana na tutaweza kujua details zake.
Hii ni City TV, mimi ni Ezekia Mtewele. City TV.